بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، tunaendelea na kitabu Tauhid katika darsa nambari 2, babu fadli tauhidi wama yukaffaru min adh-dhunub. Babu mlango, ay hadha babu tauhid, fadli tauhid. Huu ni mlango unaozungumzia fadhila za tauhid, wama yukaffaru min adh-dhunub, na huu ni mlango unaozungumzia yale yanayofutwa katika madhambi. Kwa tauhid hufutwa madhambi. Fadhila tauhid, fadhila za tauhid imetangulia nyuma katika darasa utangulia, tukaona baadhi ya aya na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zikielezea fadhila za tauhid, na ameongezea hapa kuonesha kwamba tauhid ina fadhila kubwa. Wama yukaffaru min adh-dhunub, ma yukaffaru التكفير من تكفير بمعنى الستر والتغطية, kusitiriwa na kufunikwa, yale yanayositiriwa na Allah na kufunikwa katika madhambi kwa sababu ya tauhid. Akaanza na kuelezea au kutaja aya ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Alladhina amanu, ambao wameamini, walam yalbisu imanahum, na ambao hawakuchanganya imani yao, hawakuchanganya imani yao bidhulmi, na shirki, kama alivyofasiri Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bidhulmin bimaana bishirki, kama anavyoeleza Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu ilivyoteremka aya hii, lamma nazalat hadhihi al-aya alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmi, masahaba shaqqa ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam, ikawapa dhiki na shida masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alladhina amanu, ambaye au ambao wameamini, walam yalbisu imanahum bidhulmi, na hawakuchanganya imani yao, wakatafsiri masahaba bidhulmi bimaana kwa dhulma, aina yoyote ya dhulma, kwa sababu dhulma imeigawa katika makundi matatu. Adhlamu dhulmi, dhulma kubwa zaidi, wa huwa shirku billah, nayo ni shirki ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na aina ya pili ya dhulma, dhulmu al-insani nafsahu, ni dhulma ya binadamu kujidhulumu nafsi yake. Mathalan ka an yasuma wala yuftir, anafunga hafungui, haipi haki yake nafsi.
La yu'ti nafsahu haqqaha, haipi nafsi yake haki yake. Yaqumu al-layl wala yanam, anasimama usiku mzima halali, hajipi nafasi, kila kati yeye ni ibada tu 24 hours. Huyo ni dhulumu nafsi yake. Kwa nini? Kuna muda wa haki ya chakula, kuna muda wa haki ya kupumzika, kuna muda haki ya ahli zako. Sa dhulma aina ya pili, dhulmu al-insani nafsahu, kuidhulumu mja nafsi yake. Na aina ya tatu, dhulmu al-insani ghairahu, ni dhulma ya binadamu kumdhulumu mwingine, mathalan alqatlu, kumuua, wasarqa, kumwibia, na mfano wa dhulma kama hizo. Masahaba ridwanullahi alayhim, ilipoteremka aya hii hawakufahamu kwamba dhulma inakusudiwa ya shirki. Walifahamu dhulma ya kula mali ya asiyekuwa wewe bila haki, kuua na vinginevyo katika yale ambayo yanahesabiwa kama ni dhulma, pasina kudhania shirki. Kwa ilipoteremka aya hii, shaqa ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam faqalu ayyuna ma dhalama nafsa au ma lam yadhlim nafsa, nani ambaye hakuidhulumu nafsi yake? Mtume akamwambia laisa kama tadhunnun, sio kama ambavyo mnadhani. Hamkusikia kauli ya Luqman Al-Hakim kumwambia mwanawe, ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim, ewe mwanangu usimshirikishe Allah, hakika shirki ni dhulma kubwa. Kwa aya hii tuitafsiri dhulma kwa maana ya shirki alipofasiri Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmi, ambao wameamini na hawakuchanganya imani yao kwa dhulma. Kwa dhulma kama tulivyoeleza, wa dhulma huwa wad'u shay'i fi ghairi mawdhi'ihi, kuweka kitu sehemu si ya kwake, dhulma. Na summiya shirku dhulma, imeitwa shirki kuwa ni dhulma li'annahu wad'un lil'ibadati lighairi mawdhi'ihi, kuweka ibada sehemu si ya kwake. Al'ibadatu lillah, ibada ni ya Allah, ikiwekwa kwa asiye kuwa Allah itakuwa ni dhulma. Ulaika lahumul amnu, hao ambao wameamini hawakuchanganya imani yao na shirki aina yoyote ile, hao ndio wenye amani. Wa hum muhtadun, na hao ndio wenye kuongolewa. Mufassirun wakasema lahumul amnu fi al-akhirah, watakuwa na amani akhira, inda liqa'i rabbihim, wanapokutana na Mola wao. Wa hum muhtadun, na wao wataongolewa fi dunia, watapewa hidaya za aina mbili kama zilivyo wanavyoeleza ahlul ilm, hidayatu al-irshad wal bayan, watapewa hidaya ya miongozo na hoja. Allah subhanahu wa ta'ala atawafahamisha makusudio ya Qur'ani, makusudio ya hadithi, nini Allah anataka, atawaonesha haki ilipo. Hidayatul irshad wal bayan. Wa ba'da dhalik, na baada ya kuwapa irshadi wal bayan, atawapa hidaya aina ya pili, hidayatut tawfiq, hidaya ya kuwafikishwa kuyafuata yale walioyajua katika hidaya ya irshadi wal bayan. Kwa hiyo al-amnu fil akhirah wal hidayah fi dunya. Walakin الشيخ العثيمين رحمة الله عليه anasema أولئك لهم الأمن وهم مهتدون، الأمن في الدنيا والآخرة، أتفت أمان دنياني وآخرة، وهم مهتدون في الدنيا والآخرة، na atapata hidayah duniani na akhera.
Sisi tunasema katika kusali ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka, siratal ladhina an'amta alayhim. Siratal ladhina ni badal, ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Sirata kwa ni badal, njia hii iliyonyooka ni ipi? Alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao umewaneemesha. Wa ni'ma yakun fil akhirah, na neema ya akhirah. Idhan al-amn fi dunya wal akhirah wal hidayah fi dunya wal akhirah. Hawa ambao wameamini hawakuchanganya imani yao na shirki, bimaana tahaqqaqa at-tauhid fi qulubihim, imehakikika tauhidi katika nyoyo zao. Kwa maana man wahada Allah la yushrik bih, atakayemshirikisha Allah hamshiriki, atakayemwekesha Allah hamshirikishi Allah na chochote. Anasema an Ubada ibn Samit radiyallahu anhu, imepokelewa hadithi ya Ubada bin Samit bin Qais al-Ansari al-Khazraji radiyallahu anhu. Anasema Ubada, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Man shahida, man shartiyya, man shartiyya, yoyote atakayeshuhudia, atakayeshuhudia katika nini? Atakayeshuhudia katika moyo wake, akashuhudia kwa ulimi wake na akatenda kwa matendo yake. Khilafan liaqidati almurji'a, aende kinyume na aqida ya murji'a. Murji'a wanaitakidi kwamba ushuhuda utakiwao ima moja kwa mapote yao. Murji'a wamejigawa kwa mapote yao. Wapo waliosema kikusudiwacho katika shahada na imani mujarradul lafzi, kutamka tu. Idha nataqata bishahada fa anta mu'minun kamilul iman, ukitamka tu shahada wewe ni muumini mkamilifu wa imani, hata kama moyo wako hautaitakidi, wa anta fil janna. Wapo waliotakidi hivyo miongoni mwa murji'a, na wapo waliosema idha arafta Allah fi qalbik fa anta mu'minun kamilul iman, ukimjua tu Allah moyoni mwako wewe ni muumini umekamilika imani, hata kama hutatenda matendo mema. Hii ni imani mbovu na imani chafu ya imani ya murji'a, qatalahumullah. Man shahida, atakayeshuhudilia kwa moyo na kwa ulimi wake na kwa matendo yake, an la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki. An la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki. Wanapinga baadhi ya watu, wanasema hakuna neno haki, tamko limekuja la ilaha illa Allah. La hii kwa wanafahamu lugha watajua kwamba lazima papatikane takdir. La hii ni la annafiyatu liljinsi, la hii annafiyatu liljinsi, ndio maana ikanasibisha kwa fatha ya mabini neno lilokuja baadaye ilaha. Hii ni mubtada, lazima ipatikane habari yake. Illa Allah sio khabar, ni istithna iliyokuja mbele. Lazima papatikane takdiri ya khabar ambayo ni mahdhuf. Kwa hiyo asli ilikuwa la ilaha haqqun illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki au kwa haki isipokuwa Allah, ndiyo takdiri, imma haqqun au bihaqqin kwa harfu jarri. Hatuwezi kusema kwamba la ilaha illa Allah irabu itakuwa haikubali, lazima tupate takdiri kwa sababu ni mahadhufu hapa. Wenzetu tablighi wanalikataa hili, Na baadhi ya mapote wanakataa hili. Sisi tunasema kwa uslubu wa lugha haiwezekani tamko hili likabakia kama lilivyo, lazima patakuwa na takdir. La ilaha haqqun au la ilaha bihaqqin illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. La wahdahu, peke yake, tawkidi, peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Akaabudia akasema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. La sharika lahu, hana mshirika yeye Allah. La sharika lahu, na hii pia la annafiya liljinsi wal jar wal majrur ndiyo khabar lahu. La sharika lahu, hana mshirika Allah kwake yeye yoyote yule, hana. Fi rububiyatihi, katika uumbaji hakuwa na mshirika, aliumba peke yake. Wa hakadha fi rizqi, atoa riziki peke yake. Wa hakadha fi tadbir, anaendesha mambo peke yake, hana mshirika. Wa hakadha fi tauhid al-uluhiyya, katika kuabudiwa pia hana mshirika. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah, na kwamba ni mtumwa wa Allah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah jalla wa ala. Wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, na kwamba Isa ni mja wa Allah na mtume wake. Katika maneno aliposema wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Katika maneno haya abduhu wa rasuluhu kuna nafyu al-ifrat wa at-tafrit, nafyu al-ifrat wa at-tafrit, kuna kukataliwa hapa kumweka nafasi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam si nafasi yake. Abduhu aliposema wa anna Muhammadan abduhu, na kwamba Muhammad ni mja wake, hii raddun ala sufia, ni raddi juu ya masufi ambao wanamweka manzila Mtume sallallahu alaihi wasallam manzila ya uungu, manzila ya uungu. Wakasema baadhi yao katika mashairi yao kwamba hapana yule ambaye twaweza sisi kupata kinga ya matatizo yetu isipokuwa kwako, sina kumkimbilia isipokuwa wewe. Na yale ambayo tumeyasema hapa katika dua ambazo wanazisoma masufi, Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib, na mengineyo katika yale ambayo wanasema masufi ni katika mambo ambayo wanamweka manzila isiyokuwa ya kwake. Basi huyu mnayemweka nafasi hiyo, abduhu, ni mja mtumwa aliyemilikiwa na Allah, wa rasuluhu, na ni mtume wake. Msije mkamdondosha manzila yake mkasema madam hatakiwi kutukuzwa, acha tumkanyage chini. Katikati mwekeni baina ya ifrat wa tafrit, baina tafrit wal ifrat, baina ya kumuinua na kumdogosha, mwekeni nafasi yake huyo. Anzili nasa manazilahum, waekeni watu katika manzila zao. Abduhu wa rasuluhu, mja wake na mtumwa wake na ni mtume wake. Wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, na kwamba Isa ni mja wa Allah na ni mtume wake, na kwamba Isa ni mja wa Allah na ni mtume wake. Na katika hili kuna radi kwa Mayahudi na Manasara. Ama kwa mnasaba wa Isa alayhi salam, wamejigawa watu katika makundi matatu. Wa kwanza ni al-Yahud, Mayahudi, alladhina kadhabuhu, ambao walimkadhibisha Isa alayhi salam. Waqalu, wakasema, innahu waladu zina, yeye ni mtoto wa zina, hana baba wa kujulikanwa. Kwa vile mtoto wa zina, Na mama yake ni Baghaya. Baghaya maana yake ni malaya, ndo mama yake. Maneno haya wanayasema Mayahudi. Walaysa binabii, na sio nabii. Mayahudi wanasema hivi. Na kundi la pili kumhusu Isa alayhi salam, an-Nasara, ni manasara alladhina qalu, ambao walisema inna Isa ibn Allah, hakika Isa ni mtoto wa Allah. Kwa nini walisema? Tutakuja kuona hapa katika maelezo kwa nini wakasema Isa ni mtoto wa Allah. Lakini wakasema innahu thalithu thalatha, ni watatu, ni mtatu katika wale watatu. Wanasema maneno yao, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, na mfano maneno kama hayo. Kwa hiyo wakamweka manzila, bali wengine wakasema inna Isa ilahun, hakika Isa ni Mungu muabudiwa. Fa'abaduhu, wakamwabudia. Na kundi la tatu ni wale ambao walisema maneno haya, inna Isa abdullahi wa rasuluhu, Isa ni mja wa Allah na ni mtume wake. Wahumul muslimun, nao ni Waislamu ambao ni sisi tuitakidi kwamba Isa ni mja wa Allah na Isa ni mtume wa Allah. Kwa mnasaba wa kusema kwamba sio mtume ni makosa, Allah alishamsemea kwamba yeye ni mtume. Kwa mnasaba kusema yeye ni mtoto wa Mungu ni makosa, alishakataa Allah Jalla wa Ala juu ya kuzaa na kuzaliwa, lam yalid wa lam yulad. Kwa tuitakidi sisi Isa ni mja wa Allah, hii ni raddi kwa manasara waliosema ni ibnullah. Wa hakadha wa rasuluhu ni raddun ala alyahud waliosema laysa binabiyin wala rasul. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, na tunaitakidi kwamba neno lake Allah, wa kalimatuhu, na neno lake Allah, alqaha, aliliweka Allah, ila Maryama, kwa Maryam, arsala biha, alimtuma nalo neno hilo Jibrila alayhi salam, fanafakha fiha min ruhihi, akampulizia roho. Neno gani hilo? Tukisema kwamba Isa ni wa kalimatuhu, tukisema kwamba hii idhafa hapa manake Isa ni neno la Allah. Isa tukisema ni neno la Allah, itakuwa Isa si binadamu, kwa sababu kalimatun, neno ni shay'un la taakul wala tashrab wala wala wala. Neno kwa mjarrad wa maani, sio hisi. Nafahamika sijui. Ukisema tamko, tamko halionekani au sio? Lakini usahihi wa kalimatuhu alqaha, na neno lake Allah. Kwa nini neno lake Allah asiwe kalimatu ndiyo Isa? Aliposema alqaha, hii ha inarudi kwenye neno aliliweka Allah. Neno gani? Kun. Neno ni kun, kuwa. Naye Isa akawa, kwa kuwa Allah anapotaka jambo husema kun fayakun. Kwa hiyo wakalimatuhu alqaha ila Maryama, na neno lake Allah la kun akaliweka kwa Maryam, wa ruhun minhu, na ni roho kutoka kwake. Hapa na manasara wakasema ikiwa ruhu minhu, roho kutoka kwake, idhan Isa juz'un min ajza'illah, Isa ni sehemu miongoni mwa sehemu za Allah. Si imefahamika? Ndio maneno yao haya wanayosema, wakiitakidi kusema wa ruhu minhu, na roho minhu, min harfu jarri, sio tufidu maani, inafidisha maana nyingi. Wao wakatafsiri minhu litad'id, Kwamba waruhu minhu, na ni roho itokayo na baadhi yake Allah, kwa maana ni sehemu ya Allah. Maneno yao akayasema haya, wakasahau aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Hii minhu hapa itakuwa nini? Na akaviendesha kwa kuvidhalilisha Allah jalla wa ala kwa ajili yenu vilivyomo mbinguni na vilivyopo ardhi vyote minhu. Min ya hapa laysa litabi'id, walakin wanaosema ahlul ilm, min ya hapa yaitwa bayania, ya kubainisha, au tutasema min ya hapa ya asili lilibtidai, kwamba hiyo roho ilitokea kwake, ai wa ruhun minhu bimaana wa ruhun min qibali llahi jalla wa ala, na ni roho itokayo kwa Allah jalla wa ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye aumba roho za waja wote. Kwa hata roho ya Isa ni roho ambayo itokayo kwa Allah kama roho zengine. Musije mkamweka nafasi kwamba yeye siyo roho. Ndio makusudio ya hadithi hii, kwamba yeye ni sawa na muumba au muabudiwa, mkamweka nafasi hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka wazi ufahamu wa ruhu minhu, na yeye ni roho kama roho nyingine zitokazo kwake yeye Allah jalla wa ala. Kwa hiyo sahihi utakuwa ni huo na si vinginevyo. Ay ruhun min al-arwahi allati khalaqaha Allah, ni roho miongoni mwa roho ambazo Allah jalla wa ala aliziumba, kisha akamtuma nayo Jibril alayhi salam, akaenda akampulizia nayo roho hiyo. Kwa hiyo min ya hapa sio min litabi'id, bali ni min ya bayania au lilibtida wa laysa litabi'id. Wal jannata haqqun, na atakayeshuhudia kwamba pepo ni haki ipo, wanara haqqun, na akashuhudia kwamba moto ni haki upo umeumbwa. Maelezo yote ya juu hayo ni sharti, yote hayo. Man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu wal jannata haqqun wan nara haqqun, zote ni sharti hizo. Wa jawabu sharti laman adkhalahu Allahu aljanna, atamuingiza Allah mtu huyo peponi ala ma kana min al-amal, kwa ma kana, kwa kadri ya aliyokuwa nayo min al-amal, katika matendo, kwa kadri ya atakayokuwa nayo katika matendo. Akhrajahu, wametoa hadithi hii al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Ma kana min al-amal, makusudio ma kana min al-amal ina maana mbili. Maana ya kwanza, adkhalahu Allahu al-janna, atamuingiza mtu huyo peponi, wa in kana muqassiran, hata kama mtu huyo amekupilizika katika ibada, kwa maana hana ibada nyingi, wala hu dhunubun, na yeye ana madhambi, na yeye anayo madhambi, li'annahu muwahhid, lakini yeye ni muwahhid, la budda min dukhuli aljanna, hana budi lazima ingie peponi. Kwa ma kana lahu min al'amal, ma kana min al'amal, itakavyokuwa katika matendo, maana yake ya kwanza hii, kwa maana hata kama na matendo machache, ikiwa ataitakidi haya mambo matano yaliyopita juu, Allah atamuingiza peponi. Na maana ya pili ya maneno haya, adkhalahu Allahu aljannata, atamuingiza Allah subhanahu wa ta'ala peponi, watakunu manzilatuhu fiha, na itakuwa nafasi yake huko peponi ala hasbi amalihi, kwa kiwango cha matendo yake. Adkhalahu Allahu aljanna, atamuingiza Allah peponi ala ma kana min alamal, pepo ambayo kwa kadri ya matendo yake, ikiwa ni mengi ataingia daraja za juu, Ikiwa ni matendo machache ataingia daraja za chini. Hayo ameyafasiri ulama kutafsiri hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tukiitakidi mambo haya, haya yote ni tauhid. Man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, shahadatayn, kalimatu tauhid, maneno ya tauhid. وهكذا إيمان بعيسى عليه السلام من العقيدة التوحيد، وإيمان بالجنة وإيمان بالنار، كلاهما من العقيدة. Yote ni katika aqida ya tauhid ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahu khalaqa aljannata wan nara, ameumba pepo na moto, wa huma makhluqatani, nazo mbili hizo zimeumbwa, thabitatani, zenye kuthibiti zipo. Hayo wanayasema ahlul ilmi katika kuelezea hadithi hii. Walahuma fi hadithi Itban, na wanayo hao wawili al-Bukhari wa Muslim hadithi ya Itban bin Malik bin Amri radiyallahu anhu, anasema fa inna Allah harrama ala an-nar, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha juu ya moto, man qala la ilaha illa Allah, atakayesema la ilaha illa Allah, yabtaghi bidhalika, anatafuta kwa kauli yake hiyo wajha Allah, uso wa Allah. Yabtaghi bidhalik, anatafuta kwa kauli yake hiyo ya la ilaha illa Allah wajha Allah, uso wa Allah. Bimaana qalahu, amesema kauli yake hii mukhlisan lah, akimpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, mu'taqidan fi qalbihi, anaitakidi katika moyo wake, akiitakidi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na akayatendea kazi yale ambayo yanahukumiwa na la ilaha illa Allah. Fama bimaana akaacha shirki kwa aina zake, kwa kuwa ukisema la ilaha illa Allah tamko lenyewe linakukataza kushirikisha. Ndio maana walipoambiwa washirikina wa Kikoreish, qulu la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah, walisemaje? Aja'ala al-alihata ilahan wahida. Huyo Muhammad anataka kujalia kwamba miungu yote hii ni mmoja tu, abudiwe mmoja tu. Hawakuambiwa kwamba muabudiwa ni mmoja, waliambiwa qulu la ilaha illa Allah. Kwa ufahamu wa tamko hili moja kwa moja ufahamu wao ukaenda kugota sawa kwamba ukitamka neno hili hautakiwi kuomba isipokuwa muombe Allah jalla wa ala. Haitakiwi kutafuta kinga, si kwa hirizi, si kwa talasimu, si kwa aina yoyote ya kisaidizi isipokuwa kwa Allah jalla wa ala. Hautakiwi kutaka msaada ambao binadamu hauwezi isipokuwa kwa Allah. Hautakiwi kutafuta uokovu isipokuwa kwa Allah. Kwa aina zote za ibada uzielekeze kwa mmoja. Ndio maana wakasema aja'ala al-alihata ilahan wahida. Huyu Muhammad anataka kujalia kwamba miungu yote awe mmoja, biqaulihi la ilaha illa Allah, akitamka neno hili yabtaghi bidhalika wajha Allah, aliseme moyoni, si mujarradu talaffuz, si kutamka tu, talaffadha bila ilaha illa Allah, ametamka la ilaha illa Allah, la, sio hivyo. Hata makafiri walitakidi hivi kwamba Allah yupo. Useme la ilaha illa Allah kisha abudia asiyekuwa Allah, hapana. Rububia walitakidi wote, hata makafiri. Hamkumbuki nini kisa cha bedui alikwenda na mwenziwe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kufika pale akaning'iniza upanga wake. Mtume akamwambia, man yamna'uka minni, nani anakuzuia kutokana na mimi? Mbona hunipigi? Anakuzuia nani kunipiga? Alikuwa na wenziwe, hakusema yamna'uni ashabi, la, sema yamna'uni Allah, ananizuia mimi Allah, wa huwa kafir.
Laysa bimuslim, yeye ni kafiri, si muislam, walakin yu'minu biwujudillah, anaamini juu ya uwepo wa Allah. Idhan qawlu bi la ilaha illa Allah la yaktafi, kusema la ilaha illa Allah haitoshi, lazima uyatendee kazi yale ambayo umeyaitakidi. Ndio maana akasema man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah, akatafuta kwa la ilaha illa Allah uso wa Allah jalla wa ala. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, na anatokea hadithi Sa'id ibn al-Khudri radiyallahu anhu عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، توقمتم صلى الله عليه وآله وسلم قال، أنا سمى متوم صلى الله عليه وسلم وهو يحكي عن موسى عليه السلام، naye akielezea habari ya Musa alayhi salam anasema qala Musa alayhi salam, alisema Musa alayhi salam, ya Rabbi, ewe Bwana wangu mlezi, allimni shay'an, nifundishe mimi kitu, adhkuruk, nitakuwa na kutaja kwa kitu hiko, na kutaja na kukusifia na kukushukuru kwa kitu hicho. Kwa maana allimni qawlan, nifundishe neno, adhkuruk, nitakutaja kwa neno hilo na kukusifia, wa ad'uka bihi, na nitakuwa na kuomba bihi, kwa kutawassal kwa neno hilo. Tulielezea hapa tawassul katika sheria inafaa kwa namna tatu: kutawassal kwa majina ya Allah, kutawassal kwa matendo mema, kutawassal kwa kumwambia mja mwema akuombee dua kwa Allah. Musa alayhi salam anamtaka Allah amfundishe neno ambalo atatawassal wakati wa kumuomba, kama ambavyo tawassal sisi tunasema ya Ghaffar, ya Satir, ya Razzaq, tatawassal kwa majina ya Allah. Naye anataka afundishwe neno ambalo atamuomba Allah kwa msaada wa neno hilo alitumie. Qala, akasema Allah jalla wa ala, qul, sema ya Musa, ewe Musa, la ilaha illa Allah, mahallu shahidi, ubora wa tauhid. Qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Qala, akasema Musa alayhi salam, ya Rabbi, ewe Bwana wangu, kullu ibadika yaquluna hadha, waja wako wote wanalisema hili. Maneno haya ya Musa alayhi salam hajakusudia kudogosha tamko hili, bali alitaka kuhusishwa na neno maalum, kwa kuwa yeye aifahamu manzila yake ni nabii, kwa hiyo ana rifa mbele ya Allah jalla wa ala. Akataka kujitofautisha na wengine, akamwambia nifundishe langu peke yangu hili lote, ile neno hili wote wanasema la ilaha illa Allah. Kwa maana katika hili kuna ushahidi miwili. Ushahidi wa kwanza, fadhila ya tamko la ilaha illa Allah. Ushahidi wa pili, tamko hili limetumiwa na wote manabii waliopita nyuma na nyumati zao. Ndio maana akasema kullu ibadik, waja wako wote, yaquluna hadha, wanalisema hili. Qala, akasema Allah jalla wa ala, ya Musa, ya Musa, law anna as-samawati as-sab'a, law kwamba mbingu zote saba, wa amirahunna, na wanaoishi mbinguni, amir bimaana sakin, wanaoishi katika mbingu wote, kwa maana malaika, ghairi, nisiye kuwa mimi. Ni ushahidi kwamba Allah yupo juu, sio? Wanaoishi mbinguni wote, kwa huwa yaishu fi samaa. Walidha qala ghairi, istathna, akajivua yeye siye katika hawa wanaoishi. Law anna as-samawati as-sab'a wa 'amirahunna ghairi, lau kwamba mbingu zote saba na wanaoishi katika mbingu hizo saba, ukinitoa mimi, wal ardhina sab'a, na ardhi zote saba. Mbona hakusema ghairi kama Allahu mawjudun fi kulli makan?
Ingekuwa Allahu mawjudun fi kulli makan, kama wasemavyo baadhi ya mapote yaliyopotea, angelisema wal aradhina sab'a ghairi, li'annahu mawjud fi as-samai mawjud fi al-ard, ولكن موجود في السماء لذا قال غيري استثنى في السماوات السبع. Alijivua katika nini? Mbingu saba. Wamastathna fi al-aradhina as-sab'a, hakujivua katika ardhi saba, li'annahu ghairu mawjud fi al-ard, hapatikani ardhini Allah jalla wa ala. Lakini pia Allahu mawjudun fi as-samaa ni raddi wanaosema Allahu mawjudun bila makan, Allah yupo hana sehemu. Allahu mawjudun, Allah yupo, wa makanuhu fi samaa, na sehemu yake ni mbingu, na ushahidi ni haya. Law anna as-samawati sab'a wa 'amirahunna, law kwamba mbingu saba na walioishi katika mbingu saba, ghairi nisikuwa mimi kunitoa, wal ardhina sab'a, na ardhi saba, fi kifatin, vikiwekwa katika kifa. Kifa kwenye mizani, zile sehemu mbili za mizani, sawa, za zamani mizani hizo zinakuwa zina sehemu mbili, huku na huku. Katika baadhi ya picha za mahakama inakuwepo ile, kuna kitu huku na huku vya kuweka huku jiwe mizani. Sina ifahamika katika hilo, watu wazima watakuwa wanaelewa, watoto wadogo hawa pengine wasielewe. Mwenyewe nimeona picha tu basi. Almuhim, mizani ambayo itakuwa na kifatani, mbingu saba na wanaoishi katika mbingu saba, ardhi saba, wote wako katika nini? Kifa kimoja, kwa maana sehemu moja ya mizani. Wala ilaha illa Allah, na tamko la ilaha illa Allah fi kifatin, liwe katika upande wa pili wa mizani. Malat fihinna la ilaha illa Allah, vitu hivi vitazidiwa, vitaelemewa na la ilaha illa Allah. Kwa la ilaha illa Allah itakuwa ni nzito kuliko mbingu saba na wanaoishi kwenye mbingu saba na ardhi zake saba, na hao wote hawatashinda uzito wa tamko la la ilaha illa Allah, kuonesha ukubwa na fadhila za tamko la la ilaha illa Allah. Kwa tamko hili pekee lasalimisha damu ya binadamu, kwa tamko hili pekee linasalimisha mali ya binadamu, kwa tamko hili pekee inasalimisha heshima ya binadamu. Umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah fa in qalu asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam. Rawahu Ibn Hibban, amepokea hadithi Ibn Hibban wal Hakim wa sahahahu, amesahihisha al-Imam al-Hakim fi al-Mustadrak, wal-Tirmidhi, na Imam at-Tirmidhi hasanahu, ameihasanisha. Na usahihi wa hadithi ni hasan kama alivyosema Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, akimuwafiq al-Imam at-Tirmidhi juu ya kumhasanisha hadithi hii. An Anas, kutoka kwa al-Imam Anas, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ambapo hadithi yafungamana na hadithi ya juu, yaqul, akisema qala Allah ta'ala, anasema Allah aliyetukuka fi hadithi al-Qudusi, ya ibn Adam, ewe binadamu, ewe mtoto wa Adam, law ataitani biqurabil ardi khataya, lau kama utanijia mimi siku ya kiyama, biqurabil ardi, kwa ujazo wa ardhi, manake kwa idadi ya hii ardhi, khataya, makosa uliyoyafanya, makosa yako idadi yake mfano wa idadi ya ardhi aliyoumba Allah jalla wa ala. Thumma laqaitani la tushriku bi shay'a, kisha unakutana na mimi hukunishirikisha mimi na chochote, la ataituka biqurabiha maghfira, nitakujia wewe kwa ujazo huo huo wa ardhi msamaha. Kwa hiyo nitakusamehe madhambi yako yote uliyoyafanya, sharti ikiwa hutanishirikisha. Ikiwa hukunishirikisha, bimaana umehakikisha nini? At-tauhid. Ni fadhila ya tauhid na yanayosamehewa katika madhambi baada ya kuihakikisha tauhidi ya Allah jalla wa ala.
Hayo ni katika yale ambayo yanaonesha tauhidi na fadhila kubwa mbele ya Allah Jalla wa Ala, na tamko la la ilaha illa Allah yatakiwa kutamkwa kwake kuchungwe. Ukitamka la ilaha illa Allah ujichunge juu ya matendo yako unayoyafanya, yasifungamane na aina yoyote ya shirki, si kubwa wala si shirki ndogo. Wahakadha, fahamu, ukihakikisha tauhid una nafasi ya kusamehewa madhambi yako mbele ya Allah Jalla wa Ala, bali ndiyo sababu ya kuingia janna. Sababu ya kuingia janna ni mtu kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika haya tuliyosoma, fihi masai, kuna masala ya kuzingatia na faida. Alula, la kwanza, sa'atu fadlillah, upana wa fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitamka la ilaha illa Allah ukahakikisha Allah Jalla wa Ala akuingiza katika janna, ni fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pili katika faida, kathratu thawabi tauhid inda Allah, wingi wa thawabu za tauhid mbele ya Allah. Kama tulivyosema, a'zamu darajati al-ma'ruf at-tauhid, a'zamu darajati al-ma'ruf at-tauhid, kubwa zaidi ya wema mbele ya Allah ni tauhid. Au kama hadithi iliyokuja, al-iman bid'un wa sittuna shu'ba wa ba'd ar-riwaya bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha kalimatu la ilaha illa Allah. Imani ni daraja 70 au 63 mpaka na 9. Bid'un ni idadi ya 3 mpaka 9. Ile la juu kabisa, yani imani ya juu kabisa ni la ilaha illa Allah. Atakayetamka la ilaha illa Allah akazingatia sharti zake, akajichunga na vitenguzi vyake vya la ilaha illa Allah, akaitamka na akaifanyia kazi yanayohukumiwa na la ilaha illa Allah, huyu ndipo na imani ya juu kabisa. Kwa hiyo atakahakikisha tauhid, thawabu zake ni nyingi mbele ya Allah Jalla wa Ala. La tatu, takfiruhu ma'a dhalika lidhunub, kufuta kwake tauhid pamoja na kuwa ndio na thawabu kubwa, lakini pia kufuta kwake madhambi. Ukiwa na tauhid wafuta madhambi. Kila ukimpokesha Allah Jalla wa Ala ndipo ambapo wazifuta dhambi zako ulizozifanya mbele ya Allah Jalla wa Ala. Na kila ukimshirikisha Allah Jalla wa Ala ndivyo ambavyo wadondosha matendo yako. La in ashrakta la yahbatanna 'amaluk, lau ukishirikisha yatadondoka matendo yako. La nne, tafsiru al-ayati allati fi surati al-an'am, pia kuna mazingatio ya tafsiri sahihi ya aya katika suratul an'am aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmi, bimaana adh-dhulm ash-shirk. Ndio tafsiri sahihi ya dhulma katika aya hii. Jambo la tano, taammul al-khams allawati, mazingatio ya matano, taammul khams allawati fi hadithi Ubada, uzingatiaji wa matano yaliyomo katika hadithi ya Ubada, yale yaliyosema mambo matano: man shahida la ilaha illa Allah, la kwanza wahdahu la sharika lahu, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min. Na la nne wal jannata haqq, na la tano wan nara haqq. Haya matano yazingatie, unapata katika hadithi ya Ubada radhiyallahu anhu. Jambo la sita, annaka, kwamba wewe msomaji, idha ijtama'ta bainahu wa baina hadithi Itban, ukikusanya baina ya hadithi ya Ubada na hadithi ya Itban wama ba'dahu, na iliyokuja baada yao, tabayyana laka, kuna kubainikia kwako wewe maana la ilaha illa Allah, maana ya la ilaha illa Allah. Kwa hiyo maana la ilaha illa Allah ni pana, kumbe uitakidi kwamba hapana mola pasipokuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Pia uitakidi Utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, uitakidi utume wa Isa alayhi salam, na sisi tuitakidi utume tu wa Isa, sawa. Ama kuhusu sheria, katika hili ahlul ilmi wakaelezea sheria yote iliyokuwa kabla yetu isiyokuwa sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa na hali tatu kwetu sisi. Hali ya kwanza, imma sheria hiyo ya khalif sheria yetu sisi, sheria hiyo ina khalif sheria yetu sisi, basi hatufuati sheria yetu, kwa sheria yetu tutafuata sheria yetu. Hali ya pili, ikiwafiki sheria yetu, itakuwa tukifanya sheria yetu tumefanya sheria ile, sawa. Na hali ya tatu, sheria yetu kuna jambo la nyuma, sheria yetu ikalinyamazia, haikuzungumza kuhusu jambo lile. Hii hukumu yake katika sheria kama ilivyokuja katika sheria yetu, sawa. Tuliosamehewa nayo tumesamehewa nayo, ambayo Allah amenyamazia kimya, basi tutanyamazia kimya, hatupekuri pekuri. Ukipekura pekura utajiharamishia halali, au sio? Yaani uende bandani kwa bata muone bata anavyokula, utasema bata anafaa kuliwa? Sala matope yale, sema ile mitope yaingia tumboni, ikishaingia tumboni inafanywa digestion, kisha fanya digestion utaboja unafahamu, sio? Yafanywa absorption, au sio? Kisha nini? Assimilation, ingia katika ndo nyama yatengenezeka nyama, kisha nachinja na kula tope, au sio? Kwa ukichunguza, ukipekua pekua sheria yetu, yaliyonyamaziwa sitonyamazia kimya. Sasa mbu damu yake hii vipi? Damu yake najisi, si damu hii, itakuwa ni shida kweli. Yani kiua mbu kwende chooni ukaoshe kwa sabuni. Kiua, sheria si imenyamazia kuhusu damu hizi, basi zimeachiwa nayo ziache. Kwa hiyo yaliyonyamaziwa sitonyamazia vile vile, isipokuwa patakapoitwa sheria tutachukua sheria hiyo. Kwa hiyo uamini hayo, umwamini Isa alayhi salam ijmalan, kwa ujumla kwamba ni mtume wa Allah, pasina kuigiza sheria yake kama wanasara wafanyavyo kwa sheria ya Isa alayhi salam, nao ni waongo na kuadhimisha Isa alayhi salam. Lakini vile vile kuamini la ilaha illa Allah kunafungamana na kuamini pepo, kuamini moto, bali pia maana la ilaha illa Allah mpaka iwe vipi? Yabtaghi bidhalika wajha Allah, utafute kwa la ilaha illa Allah uso wa Allah, sio kwa mujarradi wa kutamka tu. Watabayana laka khata almaghrurin, na patakubainikia wewe kosa la wenye kujidanganya. Wenye kujidanganya almurji'a. Almurji'a wanajidanganya katika hili, pamoja na kuwa waweza kusikia baadhi ya ahlul ilm wakizungumza kwa tambihi, mathalan akitajwa al-Imam Abu Hanifa Nu'man bin Thabit, ni mwanachuoni mkubwa katika wanawachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa, katika wanachuoni wale wanne al-a'immatu al-arba, yeye ndio mkubwa wao kwa umri na ndio waliokuja mwanzo, Abu Hanifa Nu'man bin Thabit. Taarifu yake huarifishwa kwamba ni katika murji'atul fuqaha, murji'atul fuqaha, kwa sababu murji'a wana mapote yao. Kuna murji'a wengine wanafatana na kufanana ahlus sunnati wal jamaa. Wepi wanaitakidi kwamba imani, al-imanu bil qalbi wal iqraru bil lisani wal amalu wajibun fi kamali imani. Hum murji'atul fuqaha. Sisi itikadi yetu inasema al-iman, neno imani i'tiqadu bil qalbi wa iqraru bil lisani wal amalu bil jawarihi wal arkan, paka matendo yanaingia katika imani, tutakiri hivyo sisi, sawa. Hawa murji'atul fuqaha wanasema imani ni moyoni, kutamka pia panatakiwa, na matendo ni nguzo ambayo hukamilisha imani, ai amrun matlubun fi takmili iman, jambo ambalo latakikana likamilishe imani.
Kwa hiyo kana kwamba wanafanana na ahlus sunnati wal jamaa, kwa kosa lao ni dogo tu katika hili, wakaitwa murji'atul fuqaha. Lakini murji'a wengine wanaitakidi kwamba ukisema tu Allahu mawjud anta fil janna, anta wa Abu Bakar, imani zenu ni sawa sawa. Hawa ndio ambao tusema ni firqatu dhalla, ni kundi lililopotea, haingii huko Abu Hanifa. Kwa hiyo kwamba murji'atul fuqaha usitokamuingiza huko, yeye haingii huko, yeye yuko huko kwenye daraja ya mwisho kabisa ya irja. Ghafara Allahu lahu. Kwa hiyo hawa wanajidanganya wao, wanasema kutamka tu la ilaha illa Allah. Hii faida ya saba, at-tanbihu lisharti alladhi fi hadithi Itban, kutanabahishwa hapa kwa sharti lililokuwemo katika hadithi ya Itban, nalo ni lipi? Yabtaghi bidhalika wajha Allah, sharti la kwamba ukisema la ilaha illa Allah sharti lake iwe watafuta kwa la ilaha illa Allah uso wa Allah, kuonana na Allah jalla wa ala yawm al-qiyama, umkusudie nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya nane, kaunu al-anbiya'i, kuwa manabii yahtajuna litanbihi ala fadli la ilaha illa Allah, manabii pia na wao si wakamilifu. Mkamilifu ni nani? Allah jalla wa ala. Wanahitajia pia kutanabahishwa kuhusiana fadhila za la ilaha illa Allah. Ndio maana Allah akamwambia pale, lau anna as-samawati as-sab'a wa 'amirahunna wal ghairi wal aradhina as-sab'a fi kiffatin wa la ilaha illa Allah fi kiffatin malat bihinna la ilaha illa Allah. Kama tanabahisha kwamba neno hili lina fadhila kubwa, usilione neno dogo. Kwa hiyo na wao pia manabii hawana sifa ya uungu kama wamekamilika, na wao pia wana kasoro za kibinadamu. Ama katika upande wa sheria manabii hawakosei. Katika sheria ni maasumun, hawakosei. Si wasemavyo baadhi ya watu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikosea katika wasaili wa da'wa. Wapo wasemavyo baadhi ya watu Mtume alikosea wasila wa da'wa, na mwingine alikuwa wasila wake anakosea, wakitoa ushahidi wa hadithi ya kisa cha Abdullah ibn Ummi Maktum radhiallahu anhu alipokwenda kumwambia Mtume amfundishe. Mtume yupo na makafiri wa Quraysh akiwalingania, akageuza uso, abasa watawalla anjaahu al-a'ma, Allah akamkosoa. Hii ni sehemu ya utume wake na ni sehemu ya kukamilisha ubinadamu wake, lakini hakukosea katika wasila wa dawa, kwa sababu dawa hajaifanya kwa nafsi yake, kama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Alikosea katika mambo ya kibinadamu mengine ya kawaida, yale ya kuishi kawaida. Tulizungumza hapa alipofika Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wale watu wa Madina wasifanye tabarru katika tende, wasipandishie mitende. Ilikuwa masala ya kilimo, yeye hajui mazao yakawa machache, akawaambia fanyeni mnavyojua, mimi si mjuzi katika hilo. Wakaendelea kupandishia mitende, tende zikazaliwa nyingi. Ni katika masala ya kibinadamu haya. Ama katika sheria Mtume hakukosea jambo lolote, alikamilisha kwa ukamilifu wake. La tisa, atambihu lirujhaniha bijamii almakhluqat, kutanabahishwa juu ya uzito, lirujhaniha, kwa uzito wake kalimatu la ilaha illa Allah bijamii almakhluqat, kwa viumbe vyote la ilaha illa Allah ni zito zaidi. Maa anna kathiran mimma yaquluha, pamoja na kuwa sasa wengi ya watu wanaolisema neno hili yakhifu mizanuhu, inakuwa nyepesi mizani yake. Kwa nini? Linakosekana sharti muhimu ya bazaghi bidhalika wajha Allah. Ndio maana linakuwa linahafifika tamko hili mizani za watu, kwa sababu halikutamkwa litakiwavyo tamko hili, halikutendewa haki itakiwavyo tamko hili. Mtu anasema la ilaha illa Allah, kisha anakwenda kwa mizimu kutafuta baraka, sijui nyumbani kwake kuna vikaratasi vya kuzuia mashetani, sikafukia mzizi wa muhina, sijui kafanya hivi. Fa huwa yaqulu la ilaha illa Allah, na anasema la ilaha illa Allah, wa inda as-sala yaqulu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Huyu anajichanganya mwenyewe, ndio ambapo mizani yake inakuwa nyepesi yawm al-qiyama, wal billah. Jambo la 10, an-nassu ala anna al-aradina sab'un kas-samawat, kuna dalili kwamba ardhi nazo ni saba kama ilivyokuwa mbingu. La 11, anna lahunna umaran, kwamba ardhi na mbingu kuna wanaoishi katika ardhi na mbingu kuna wanaoishi. La 12, ithbatu sifat, kuthibitishwa sifa. Katika darsa ya leo tumethibitisha sifa ipi na ipi tumethibitisha? Ya kwanza, ithbatu wajhi Allah, ithbatu wajhi Allah hinama qala sallam yabtaghi lidhalika wajha Allah. Sifa nyingine, Allah fi sama, ithbatu uluwi Allah, ukithibitisha ujuu wa Allah jalla wa ala. Sifa nyingine imejificha kidogo, Allah yatakallam حينما قال كن وكلمته ألقاها إلى مريم كن يتكلم. Allah anazungumza, ni miongoni mwa sifa za Allah, khilafan, kinyume na nani? Lil ash'ariyya. Al ash'ariyya, baadhi ya washereheshaji wa kitabu hiki wakasema ilipendeza zaidi aseme al-mu'attila, sababu al-ash'ariyya wanathibitisha baadhi ya sifa saba na wanapinga baadhi ya sifa. Sawa? Kwa ithbatu sifati iwe khilafan lilmu'attila, kinyume na wanaopinga, sababu mu'attilun yu'attiluna sifat Allah wa sifati Allah, wanapinga sifa za Allah jalla wa ala bikulliya zote, kwamba Allah hana sifa yoyote ambayo inatajwa. Allah zungumzi, Allah hana macho, Allah hana masikio, Allah hatembei, Allah hana. Al-mu'attila wanasema hivi. Kwa hiyo ipendeza wanasema aliposema mwandishi wa kitabu khilafan lilmu'attila. La 13, annaka idha arafta haditha Anas, ukishajua wewe hadithi ya Anas radhiyallahu anhu iliyotangulia nyuma aliposema hadithi ya Imam Tirmidhi, qala Allah ta'ala ya ibn Adam law ataitani biquran, arafta anna qawlahu fi hadithi Itban, utafahamu kauli yake Allah kwenye hadithi ya Itban iliyo juu aliposema fa inna Allah harrama ala an-nar, hakika Allah ameharamisha moto, kwa maana amemharamishia binadamu kuingia motoni, au ameuharamisha moto kumgusa huyu. Man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah, utapata kujua wewe anna tarka shirki laysa qawlan bil lisan, kwamba kuacha shirki sio tu kwa kusema katika ulimi. Kuacha shirki sio tu kwa kauli ya ulimi, la kwa matendo. La 14, taamal aljamaa baina kauni Isa wa Muhammadin abdaillah. Zingatia aljamaa baina kauni Isa, kukusanya baina ya kuwa Isa wa Muhammad na Muhammad abdai, ilikuwa abdaini au sio? Abdaini ikaondoshwa nuni sababu ya nini? Al-idhafa au sio? Ilikuwa abdaini ikaondoshwa nuni sababu ya idhafa, ikawa abdaillah na imetiwa kasra takhallusan litiqai as-sakinain. Abdai ndo asli yake, abdai abdaillah, kuwa Isa na Muhammad ni waja wawili watumwa wa Allah wa rasulaihi, pia inaondoshwa sababu ya idhafa ya hao dhamiri ya hao, wa rasulaihi, na ni mitume yake miwili, si vingine. Hawa wawili Manasara walipomtukuza Isa wakamfanya sehemu ya kuabudiwa, si sahihi. Hakadha masufi wakamweka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nafasi ya kuabudiwa, pia si sahihi. La 15, maarifatu ikhtisas Isa bikaunihi kalimat Allah, kutambua kuhusishwa Isa kwa kuwa yeye ni neno la Allah, tofauti na kwamba sisi tumeumbwa moja kwa moja tumboni, sio kama alivyosema Mtume sallam kwa marhala zile moja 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 moja, na kukutana kwa sababu ya dhakar wal untha, mwanamke na mwanamume wamekutana ndio kutengenezeka mtoto kwa manii ambayo Allah jalla ameelezea. Isa alayhi salam Hakuumbwa kwa manii, ameumbwa kwa kalima. Inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Maarifatu kaunihi ruhan min, pafahamike kwamba kuwa kwake Isa ni roho kutoka kwake Allah, naye ni sawa na wengine, sio nani, si muumbaji, si muabudiwa. Maarifatu fadli al-imani bil jannati wan nar, kufahamu fadhila ya imani ya pepo na moto. Utakiwa mtu aamini kwamba pepo ipo na moto upo, pamoja na kuwa ni katika mambo ya ghaibu, hakuna aliyediriki zaidi ya mitume wa Allah jalla wa ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelithibitisha kabla ya kufa kwake. Kwa safari yake ya Isra wal Mi'raj ameyathibitisha uwepo wa pepo na uwepo wa moto. Sisi hatujathibitisha hili kwa macho, bali ithibati yetu kwa moyo, kwa kuwa kasema nani? Kasema Allah, waman asdaqu min Allahi qila. Bas kasema yeye Allah kwamba vipo, sisi tutakidi kweli vipo, imanan jazima, imani ya kukata moja kwa moja, hatuna shaka hata asilimia ndogo juu ya uwepo wa pepo na uwepo wa moto. Na la 18, maarifatu qawlihi ma kana min al-amal, tafsiri neno ma kana min al-amal kama tulivyoelezea, ima kwa uchache wa matendo, ima ataingia peponi, daraja ya pepo tategemea na kiwango cha matendo yake aliyoyatenda. La 19, maarifatu anna al-mizana lahu kifatani, kufahamu na kuelewa kwamba mizani ina kifa, ina viganja viwili. Tutakuja kuelezea katika vitabu vya aqida kwamba yaum al-qiyama kutakuwa na mizani. Baadhi ya watu wakapinga uwepo wa mizani, wakasema mizani maana yake ni uadilifu. Lakini hayo yatapingwa katika aqida kuyasoma biidhnillah tabaraka wa taala. Na jambo la mwisho ambalo tutakalofahamu, maarifatu dhikri alwajhi, kufahamu kutajwa uso wa Allah jalla wa ala. Allah anao uso upoje? Sisi hatujui na wala hakuna anayejua zaidi ya mwenyewe nafsi yake. Anayetaka kujua uso wa Allah jalla wa ala falyamal amalan salih, atende mema, kwa kuwa Allah ametuahidi tutamuona siku ya kiyama, tutamuona siku ya kiyama. Kwa kutaka kumuona Allah basi atamuona yawm al-qiyama. Ama tukiamba tuelezee uso wa Allah, sisi hatujui. Tunathibitisha sifa ya uso bighairi takyifi wala tamthili wala tashbihi wala ta'tili, bas naamini moja kwa moja. Wallahu a'lam, na Allah anajua zaidi katika hayo. Tutosheke na hayo. Kama kuna maswali ya mada ndani ya mada, basi ruhusa kuuliziwa mawili matatu kabla kufunga darasa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.